Unapopata uko na uvimbe mahali ama tunapogundua kuna uwezekano unaweza kuwa na saratani, huwa tunatoa lile kanyama kanapelekwa maabara, hiyo ndio inaita biopsy.
Ndio.
Inapelekwa maabara, inapimwa, ndio tuweze kujua zile seli unazo ni seli za saratani ama ni seli za kawaida. Tunapojua ya kwamba kweli una saratani, huwa tunachukua hatua ya pili ya kufanya stage. Wakati uko na saratani, inaweza kuwa hatua ya kwanza, inaweza kuwa imefika hatua ya pili, inaweza kuwa imefika hatua ya tatu, inaweza kuwa imefika hatua ya nne.
Ndio.
Hii yote ni kulingana na uvimbe vile unavyotoshana, imeshika lymph node ngapi, na kama hiyo ugonjwa imehama ikaenda sehemu lingine, ile tunaita metastasis, imehama ikaenda sehemu ingine ya mwili ama imefika wapi.
Ndio.
Tukishajua ile saratani yako iko kwa hatua gani, matibabu hutegemea na hatua ya saratani pale iko. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, zote zina matibabu tofauti. Na ile matibabu tunayo hapa nchini, tuko na matibabu ya surgery ambayo tunaweza tukakata. Kama for example ni saratani ya matiti, tunaweza tukaliondoa lile titi lote, ama tunaweza tukafanya lumpectomy ambayo huwa tunaondoa ile sehemu tu ambayo limehadhirika na ile saratani. Unatoa tu hiyo sehemu peke yake. Pia tukimaliza kufanya ile surgery, tunaweza tukafanya kemotherapia ambayo ni njia ambayo huwa tunakuwekea dawa inaingia ndani ya mwili wako na inakabiliana na sehemu lolote la mwili wako ambalo liko na seli za saratani.
Ndio.
Itazunguka kwa mwili wako na kila mahali kuna seli za saratani, itakabiliana na hiyo Yes, na hiyo seli.
Na hiyo seli. Ndio.
Tuko na pia ingine tunayoita.